Kama ilivyohimizwa hapa, ni ushirikishwaji wa wadau wote wote muhimu. La pili, malengo au aspiration kwenye dira hiyo zizingatie uhalisia wa ndani ya nchi na mazingira ya dunia. Tatu, kuzingatia mafunzo yaliyotokana na utekelezaji wa dira iliyopita, yani lessons learned kutokana na dira iliyopita. Lakini nne, mwendelezo kwa mafanikio ya masuala mazuri yaliyotokana na dira ya sasa, sustainability. Yale yote tuliyofanya vizuri basi yawekewe mipango mizuri yaendelee. Lakini la tano, kama nilivyosema, kuzingatia misingi, maadili na tunu za taifa letu. Ndugu zangu, mmeyasikia mapito ya utekelezaji wa dira yetu na changamoto tulizokutana nazo. Inawezekana kabisa baadhi ya changamoto zilitokana na ukweli kwamba hatukuwa na uzoefu wa mipango ya muda mrefu, kwani hii ilikuwa ni dira yetu ya kwanza tangu tupate uhuru. Kwa nasi kama tulikosea kwenye dira ya kwanza, dira ya pili tumeshapata uzoefu wa kutosha, twendeni tukajipange vizuri. Tuhakikishe changamoto zilizotokana kwenye utekelezaji wa dira inayomalizika hazijirudii kwenye dira mpya. Napohitimisha hotuba yangu, naomba nisisitize na kuelekeza mambo yafuatayo. Kwanza, sekretarieti za mikoa zitoe ushirikiano na zisaidie Tume ya Mipango kwa uratibu wa kuwafikia wananchi wengi kwenye zoezi la kukusanya maoni. Pili, kila mwananchi aliyepo nchini au ughaibuni, diaspora, hakikisha anashiriki kikamilifu katika uandishi wa dira mpya, wao binafsi au kupitia makundi yao, kwa kutoa maoni kupitia njia za kisasa zitakazoainishwa na Tume ya Mipango. Na tatu, baada ya kukamilisha uandishi wa dira ijayo, tume iandae nakala au makala fupi ya dira hiyo ambayo itakuwa na lugha rahisi inayoeleweka kwa wananchi wengi. Kuna lile liripoti kubwa la kitaalamu takalotumiwa na wataalamu na ulimwengu, lakini twende tukawaandikie wananchi version rahisi ambayo wanaweza wakaisoma na kuielewa.
Zoezi hili litaendeshwa na taasisi tatu au katika muundo tatu. Kwanza, tutakuwa na secretariat ambayo itakuwa chini ya management ya Tume ya Mipango. Pili, kutakuwa na timu kuu ya wataalamu ambayo ndiyo itafanya zoezi la kuratibu ukusanyaji wa maoni, kuandika, kufanya tafiti, uchambuzi na kadhalika. Na tatu, tutakuwa na kamati ya kitaifa ya usimamizi ya uandishi wa dira. Kamati hii itakuwa chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Mwenyekiti Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwenyekiti mwenza atakuwa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Kamati hii Mheshimiwa Rais uliunda mwenyewe, na Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapokuja atakuja kuwatangaza wajumbe wake.
Ndugu wa Tanzania, leo hii ni siku ya maadhimisho, lakini kwa kuwa tukio hili linafanyika kwa namna ya kumbukumbu ya nchi ya uhuru wa nchi yetu, kwa utaratibu ambao leo tunakuja hapa kwa kuandikwa kwa Dira ya Maendeleo ya Taifa mwaka 2025 mpaka 50, na mikoani kulishapewa kwa maagizo kwamba kila mkoa uendelee kutekeleza sherehe hizi au uadhimishe sherehe hizi kwa njia mbalimbali, ikiwemo kwa shughuli za kijamii, ikiwemo makongamano ya kujadili hatua mbalimbali za maendeleo yaliyofikiwa kwenye maendeleo yao. Na kauli mbiu ya maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru ya mwaka huu ni umoja na mshikamano, ambayo ni chachu ya maendeleo ya taifa letu. Tunapoadhimisha miaka hii 62 kama taifa, tunajivunia sana kung'aa kwako kitaifa na kimataifa na jinsi ambavyo umeongoza nchi kupata mafanikio makubwa na yenye kujivunia, ikiwemo maono na mtazamo wako wa kuirejesha Tume ya Mipango. Chombo hiki ni muhimu sana katika kupata maendeleo kwa taifa, kwani inasaidia kubainisha hali halisi iliyopo, kubainisha fursa zilizopo, kuweka mipango Malengo na mikakati ya kufikia maendeleo endelevu.